Siku ya tarehe 20 ni sikukuu ya soka barani Afrika kwa sababu michuano mipya inazinduliwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Michuano ya African Football League, Simba anacheza dhidi ya Al Ahly. Hivyo katika video hii tunakwenda kuangaza mechi tano za mwisho ambazo Simba ameweza kucheza, matokeo yake yalikuweje, na mechi tano za mwisho ambazo Al Ahly ameweza kucheza, matokeo yake yalikuweje. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tuanze na klabu ambayo iko nyumbani, Simba. Mechi ya kwanza kabisa alicheza ugenini dhidi ya Power Dynamo ambapo akatoa sare ya bao 2-2, michuano ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika. Kisha Simba akarejea nyumbani akacheza na Coastal Union akashinda bao 3-0 katika ligi kuu ya nchini Tanzania. Simba akacheza tena na Power Dynamo mchezo wa marejeano akatoa sare ya 1-1 na akafuzu kuelekea klabu bingwa kwa kufunga magoli mengi ya ugenini. Na kisha Simba akacheza mchezo wa ligi kuu Tanzania dhidi ya Prison akashinda bao 3-1, akamaliza na Singida Big Stars ambapo akashinda 2-1. Hivyo katika michezo mitano Simba ameweza kushinda michezo mitatu yote ya ligi kuu na miwili ameweza kusare. Magoli ambayo Simba ameweza kuruhusu magoli 5, lakini pia magoli ambayo ameweza kuyafunga Simba katika mechi tano za mwisho ameweza kufunga magoli 11. Sasa tuende tukaangaze rekodi za Al Ahly. Al Ahly katika ligi kuu pale nchini Misri alicheza na Al Masry akashinda 4-0. Akaja akacheza mchezo wa kufuzu klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Kedus Giorgis ambapo alikuwa ugenini. Al Ahly akashinda 3-0. Akarudi nyumbani kurudiana na Kedus. Al Ahly akashinda 4-0 na kisha akacheza mchezo mmoja wa kapu wa pale nchini Misri dhidi ya ENPPI akashinda 3-0. Na mchezo wa tano Al Ahly aliweza kucheza na Ismail akashinda 3-1. Hivyo katika michezo mitano Al Ahly kashinda mechi zote na akaruhusu bao moja. Ni tofauti na Simba ambaye aliweza kuruhusu mabao 5. Lakini pia Al Ahly ameweza kufunga magoli 17 huku Simba akifunga magoli 11. Kwa rekodi hizo unaiona Simba kuifunga Al Ahly siku ya Ijumaa tarehe 20 majira ya saa 12 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa African Football League. Niandikie hapo katika sehemu ya comments.